Vipi?
Kama kawaida mzee baba umekuja jeni?
Niko mapema sana hapa, sina wasiwasi, naangalia wananchi mnavyoendelea kumiminika.
Yaani leo kitu kimoja natakiwa ufahamu, bingwa wa klabu bingwa ndo anacheza leo. Yaani bingwa wa klabu bingwa ndo leo anacheza leo. Kwa leo Zalan mtampiga kama ngoma.
Nampiga kama ngoma.
Kama ngoma na fimbo tutampiga kama ngoma.
Kwanza nimekuona sasa ulikuwa unavaa uzi mpya, imekuwaje leo unakuja kuvalia uzi hapa rafiki yangu?
Ndugu yangu, sameniibia jezi zangu tatu.
Haiwezekani bana, imekuwaje?
Nimefua, nimeanika pale kwa sababu najua jezi za Yanga kila mtu anahitaji kuvaa. Nimeanika. Nimerudi jioni kutoka kazini, sijaona jezi hata moja. Nimetoa wiki nzima. Wasiporudisha, familia nzima anateketeza.
Yaani umeibiwa uzi, yani uzi mpya wa msimu huu wa nyumbani eh?
Uzi mpya njano, njano, kijani na nyeusi. Zote wauni wamechukua.
Wamepiga.
Na mimi nimesema mimi mtoto wa mjini, unajua nimekuja mjini kabla ya chipsi. Yaani nimekuja mjini kabla ya lami, zimenikuta. Nimesema hivi, nasambaratisha ukoo mzima.
Haiwezi bwana, usifanye hivyo. Mbona unawatisha wenzio?
Sasa tusiwatishi. Mimi natishaga mtu. Mimi nikisema nafanya kweli. Waambie wanirudishie jezi zangu.
Mimi tena niwaambie warudishe wa nini?
Kwa sababu hii si TV kubwa, wataona kule. Mwambie jezi imeandikwa mwalimu hapa.
Zimeibiwa wapi? Majohe au wapi?
Majoe kule napokaa kwangu sapajua Majoe.
Majohe chuo kule.
Pale Chorada samenibia.
Kuna wezi. Kule kuna wezi.
Nimemwambia mjumbe, nimemwambia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nimemwambia diwani, nimemwambia na mbunge. Wamenibia jezi. Jezi zile mzee baba zimetoka mbali. Zimepaka upako. Kwa aliyeiba nimempa wiki moja.
Atazileta mwenyewe au?
Asiporudisha ukoo mzima, yani kuanzia bibi, mama, mjukuu, wote nasambaratisha.
Bwana usifanye hivyo bwana. Jamani, aliyechukua jezi za mwalimu Yanga mwanzo ndio kwanza msimu mpya huu. Jezi kali sana zile zirudisheni jamani. Mimi naimani atazirudisha bwana.
Ndio mimi nimesema mimi, yani wiki moja. Mimi si masiala, yani wiki moja. Wasiporudisha watanijua mimi ni nani.
Bwana usitupeleke huko tunaogopa. Wewe una.
Wewe unadhani bahati mbaya?
Hii kazi yake leo nini hapa?
So kazi yake hii nini? Hii nimepewa na mtemi anaitwa Chifu Nyungu ya Mawe. Sasa mjua mimi babu yangu wa mtemi ndo kaniachia hii. Kwa hiyo hii kazi yake ni kuwachapa.
Kazi yake nini?
Yaani kila msimu ukiona pa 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 hizo ujue tatu. Kama leo saba. Pa pa.
7 kwa Zalan FC.
Saba.
Kwa nini 7?
Brother amekwambia hivi, hii ni saba kwa sababu wao wameingia wenyewe. Na tuliwaambia kwa njooni, wakazurura zurura we, wakajipoteza poteza we. Jana wameingia saa 5:45. Wanapigwa saba, tunampiga kama ngoma.
Mnamsikia mwalimu Yanga mapema sana yuko.
Kama ngoma. Yaani kwambia hivi dakika 15 hapo, dakika 15. Ifungwe ba, ifungwe counter, tunamwagilia moyo. Asikie shati zake tatu, Mayele shati ya 4.
Kwa hiyo 7. Kwa nini unaamini hivyo?
Saba leo.
Unajua ile timu ndio mara ya kwanza inashiriki haya mashindano ya kimataifa. Kwa maana hiyo inaingia kwa tahadhari kubwa. Ukuta huko nyuma washasoma sana watu wanaangalia namna gani ya kucheza nao.
Wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. Unashindwa kuelewa kitu kimoja Jeni. Kitu kimoja nataka ufahamu. Sisi haya mashindano ya klabu bingwa ndio mashindano yetu sisi. Yaani haya mashindano ya mabingwa sisi ndio mabingwa. Mwaka 1969 na 70 timu ya kwanza katika ukanda wa jangwa la Sahara ni Yanga kushiriki mashindano ya mchezo hatua ya robo finali. 69 70 consistency mara mbili. Hakuna timu ambayo ilifanya katika nchi hii. Kwa Yanga ndio mashindano yetu. Simba walikuwa wanatembea nyota yetu miaka 4. Sasa wenye kombe lao sisi klabu bingwa ndio tumekuja.
Na hamna wasiwasi.
Simba Jaffa alikufa.
Hapa mimi si ndo nakuuliza wewe, mnakutana na Zalan tena na leo nyewe wageni, japokuwa mnacheza uwanja wa nyumbani.
Kwa sababu unajua sababu gani? Unashinda kuelewa. Hawa Zalan hawana tofauti na Simba. Kama Simba amekufa, Zalan ndo nani? Simba amekufa, nye mzungu amekufa, nye Japani amekufa, nye okra amekufa, nye oko amekufa. Zalan ni nani?
Wewe mbona unachukulia hivyo wenzako na wao leo wanashuka hapo dhidi ya Nyasa Big Bullets.
Nakwambia hivi. Jambo moja nataka ufahamu. Yanga na Simba kwa siku moja, muda mmoja saa 10. Lazima Simba afe.
Kwa nini unakariri hivyo?
So, kalili Simba msimu huu amefanya makosa katika usajili. Mwenzake ameleta Aziz Ki, yeye kamleta mzungu. Mwenzake ameleta Bernard Morrison, yeye ameleta Nasoka Pama kutoka Kagera. Mwenzake amemleta mzee baba.
Wewe unachukuliaje kwani hawa wachezaji? Mwalimu Yanga unajua mimi?
So mimi. Wenyewe hapa wamepiga mawe wachezaji, wamepiga mawe viongozi wao. Wenyewe wanaamini wachezaji ambao masajili sio wazuri. So mimi wenyewe. Kwa sisi nimekwambia tumemleta Aziz Ki, MVP kutoka Ivory Coast. Haya ndo mashindano yake haya. Haya ndo anayapenda yeye. Tumemleta Bernard Morrison.
Ligi ya mabingwa Afrika.
Ndo yake haya. Morrison ndo anapenda. Kuna binadamu anapenda sifa kama Morrison dunia hii. Haya mashindano ndo anayapendaga yeye. Kuna mtu mzee baba anaitwa Kambole, kashapiga hatiki. Katika ndani ya dakika 5 goli 3. Haya ndo mashindano yake anayapenda. Sasa tumeleta wachezaji ambao wanapenda haya mashindano. Wenzetu wameleta wachezaji ambao wageni katika mashindano. Ndio tofauti sisi na hao. Na mimi nishakwambia Simba na Yanga wakienda kuna klabu bingwa, timu ya kwanza kuja kutoka na kuaga Simba miaka yote. Chukua na hiyo nakwambia.
Wewe unaondoke nayo hiyo.
Hiyo ni 2019 tuenda Simba na Yanga. Simba akatoa Udisongo, Yanga Township Palace pamoja moja.
Baada ya dakika 76 goli 1-0. Tukaenda kutana na Zesco. Simba tu ya kwanza chali. Mwaka jana tumeenda wote Simba tu ya kwanza chali. Mwaka huu tunaenda Simba tu ya kwanza chali.
Kwa hapa ajirudia msimu uliopita. Yanga leo anaanza hapa safari vizuri sana.
Nikwambia hivi, yani mfungaji bora ndo anatoka leo hapa. Mfungaji bora kamingwa anatoka leo hapa.
Wewe ukiangalia angalia ukipepesa pepesa unaona kama nani hivi?
Kama nani? Kuna mtu jini anafunga hapa jini. Fiston Kayala Mayele sniper mzee baba. Mzee leo hapa.
Una wasiwasi.
Nakwambia hivi leo hapa mtu anapigwa kama ngoma. Watasema wenyewe leo anapigwa kama ngoma utaona.
Mtumbwi wa vibwengo usije ukatoboka.
Dada yangu mimi jana nimewavizia pale airport mpaka saa 5 nikasema wao wachezaji kweli hao wao natania. Yaani mchezaji ni mrefu mzee baba kama mkojo. Na mtani mwambia kitu kimoja. Mtani ana matatizo ni kama choo cha kulipia. Choo cha kulipia kila mtu, mlevi, mtu wa kawaida anaenda. Mtani ndo msimu huu. Kwa maana kama choo cha kulipia, atapigwa na Yanga, atapigwa si na nani na nani na nani. Hayo mambo mtani anatakiwa ajibadilishe, atafute wachezaji wa kuwavusha. Mashabiki wao mtaani wanaandamana. Mashabiki wao hapo polisi juzi walikuwa anapiga mashabiki wao kwa sababu gani? Kwa sababu mtani amesajili wachezaji ambao ni wabaya. Umeelewa? Kwa wanawakwaza mashabiki wao. Hata mimi waziri mkuu wa mashabiki na kuwazika Simba kuwa mbovu.
Ushakuwa waziri mkuu wa mashabiki sasa hivi?
Mimi ndo waziri mkuu wa mashabiki.
Cheo kingine hiko cha mwalimu Yanga mmekisikia, waziri mkuu wa mashabiki wa Yanga.
Akiwa Simba, akiwa Yanga, akiwa hata Manchester, kwa malalamiko yao yote wanetee mimi. Mimi nitampigia Mode uji, nitampigia baba kuwa wewe umefanya makosa, umemleta mzungu, wewe umemleta na soka papa. Mimi ndo mtendaji mkuu. Lakini hatua ya kuchukua makopa kupiga wachezaji, hiyo ni hatua mbaya kuliko chochote. Niambie mimi waziri mkuu mtendaji nikasema na Mo waetiane watu. Si umeelewa?
Haya bwana, kila la heri au vipi?
Leo anapigwa kama ngoma.
Sawa, mwalimu Yanga huyu anasema kwamba leo wenyeji wa mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika Zalan FC kutoka kule Sudani Kusini watapigwa kama ngoma na chama lake Yanga Sports Club. Ni majira ya saa 10 za jioni ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange huo katika dimba la Benjamin Mkapa, na sisi Mpenja TV mapema sana tuko hapa kuweza kuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mchezo huo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tuko nje ya dimba la Benjamin Mkapa huku tukiwa tunashuhudia washabiki na wadau wa soka mbalimbali wakiwa wanaendelea kuwasili hapa, kila mmoja akija kushuhudia mtanange huo wa ligi ya mabingwa Afrika. Zalan FC kutoka Sudani Kusini wakiwakaribisha Yanga Sports Club, lakini kwa michezo yote miwili kwa maana ya ugenini na nyumbani kwa upande wa Yanga watacheza katika dimba la Benjamin Mkapa, na leo Yanga wao ni wageni wa mchezo huu. Sudani Kusini kwa maana ya Zalan FC wao ndo wenyeji wa mchezo huu. Ona kwa namna gani ambavyo mambo yatakuwa, na kila mmoja akizungumza naye hapa wadau wa soka wapenzi wa Yanga wanakwambia Zalan FC itapigwa kama ngoma. Tuone ni kwa namna gani ambavyo mchezo huu utatamatika. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore.
Mpenja TV tunazungumza michezo.
Oh, in!